Ida ndani ya Sawa Media hapa kuna Van TV, kuna Mimah TV, kuna Billionaire Bev, guys. And so guys, kindly first of all make sure you do what you go and subscribe, guys. And today we are international, yani leo tumevuka boda wadau. Leo tumevuka boda basi tuko ndani ya Le Grand Luo Festival, guys. Oh my God, oh my God. And guess who I had to meet? Queen of content, queen of vichekesho, queen of everything, the only Luo lady who does what?
Who does not have supportive documents? It's funny, of course.
Hey, but Adhis Jojo, you're so beautiful. Ushapata mwanamume?
Bana. Mena, mimi najua huwezi sema umpata mwanaume na labda kuna mwingine ako na pesa kuliko huyu mwenye uko na yeye ublock.
Eh?
So sina.
Hauna. Karibu sana Mombasa. Unajisije? Kuna baridi, kuna joto, haieleweki.
Of course Mombasa kuna joto. Mimi hata kukinyesha bado nasikia tu kuna joto, but tunazoea, ni kazi. Yes.
Welcome to Mombasa. Na leo naona leo ni siku ya Le Grand Luo Festival, eh? Tuambie Adhis, leo ni kwa ajili ya nini umefika Mombasa?
Nimekuja kwa ajili ya Le Grand Luo Festival, an international affair between the people with big cars. Huh? Tuko hapa Nyali Wild Waters and it will go down leo. Yes, na kuna wale tumekuja by then na all your favorite artists wale wa Ohangla na of course the best comedians Kenya has ever had. Yes.
Adhis Jojo, you've been on this entertainment. People have always been really really receiving you so so well. Na unapata wengine wako na talent afika mahali na didimia. Wewe bado watu wanakuona. Siri ni nini?
Siri ni consistency. Yeah, you have to be consistent kwa game and of course usiwahi lose hope ukiona things are not going your way because ukikuwa consistent people wataanza kukuzoea. Yes.
Oh wow. Adhis, leo umemwacha sana Sandra wapi jamani? Unajua tukikuona mahali tunajua Sandra yuko pale.
Surely.
Tunashangaa umemwacha wapi?
Sandra ako job aki Kisumu, she's at work. I felt bad kutokuja na yeye but ako job.
Do you like Mombasa? What do you like Mombasa? Why do you like Mombasa?
Wazungu. Nasikia wako na pesa. So I was like, you never know, naweza kuja Mombasa niangukie mmoja siku moja.
Adhis, unataka tall, dark and handsome.
Tall, dark and handsome roho inataka. Lakini mwili, tall, dark and handsome mwili ndio inataka. Lakini roho inataka wazungu.
Adhis, pale hivyo Nairobi tuna shows zinafanyika, Mombasa shows zinafanyika. What can you say about our government now that vitu zinapanda, vitu ziko hivi? People are really complaining and as you know, mostly also entertainment ndo place ambao watu wanakuwa triggered sana. Unaona wale watu ambao pia wako kwenye hali ya chini. Unaweza ukasema nini?
Mimi hapo kwa kuteseka, unajua mimi ni Mjaluo, so siwezi relate na story ya uchumi ya Kenya kuongezeka juu sisi hata mafuta ikiongezeka tutanunua. But in regards to entertainment, I really love Governor wa Mombasa wa sahi because of all the governors in Mombasa, yeye ndio nimeona akisupport wasanii the most actually. Yes, so I'm really proud of Mombasa. This is a very huge step. Plus Nairobi nayo unajua usanii ya Nairobi kuna vile, but watu wa Mombasa with the time wataanza kusupport wasanii more because we need you people to also get to support our wasanii wenyu. There is so much talent in Mombasa, so sijui ni support ya watu wa Mombasa ama ni nini, but ukipata Nairobi ni rahisi msanii kuomoka akiwa huko than akiwa Mombasa. Yes.
Unadhani kwa nini?
I think ni support too from people. Yes, I think ni support from people. Yeah. And then from the county government pia. Wanafaa wape wasanii hata i-hold tu show ya wasanii, county government wa support every other month so that mu accept that wasanii pia, usanii pia ni job. Yes.
Hebu tuambie leo crush wako ni nani? Hatujajua hiyo siri.
Crush wangu kwa industry ama
Hii Kenya yote, presenter, anyone.
Wacha nikumbuke juu ni wengi. Wacha nikumbuke ule ana top list. Otile Brown.
Hey! Hey! Otile Brown.
Huyo ni mmoja wao tu, lakini wako wengi.
Unajua next one.
Najua kimawazo roho imecrushia Otile Brown, lakini kimfuko ATWOLI.
Atulia. Imfikie ATWOLI jamani. Kwa hivyo ATWOLI sasa akisema mimi nafanya hivi unakubali.
Ninakubali.
Ambia watu basi hapa, eh?
Black Beauty.
Yes.
Thanks. Thank you. Yes.
Tuambie ni nini ambacho unapenda from Luo culture?
Everything. I mean, I'm Luo.
Outstanding from Luo culture that you love.
Hey, Wajaluo yenyewe, unajua Luo is not a tribe, it's a lifestyle. I love everything about being Luo, but then juzi nilikuwa na imagine ningezaliwa mimi si Mjaka ningedu. Lakini ningekufa guy kai. Okay, but I love all Kenyans, but being Luo is a lifestyle.
It's a lifestyle.
Yani si, mimi, I have a friend, sitasema tribe yake. Nilikuwa naambia besha zangu kwa gari, tulikuwa tunaishi naye kwa nyumba ya 4500 na M-Pesa balance yake 904,000.
904,000.
Yes, nilibuy credo nikaona balance. Mimi nikipewa 500,000 na hamia tu Nyali, nitatafuta rent huko mbele. That's the beauty of being a Luo. Hiyo pesa uko nayo, enjoy now.
Au sio?
Ingine itakam.
Ingine itakuja.
Eh.
What are your expectations for the night? Because there's music, there's food, there's culture.
What do you expect?
Wewe una expect kuona nini?
Mimi kitu na expect is the best performance leo. Ah, leo itakuwa kali. Leo nayo top.
Itakuwa kali.
Because the best of wasanii that Kenya has ever had wako kwa hii ground leo, so itakuwa sawa.
Sawa basi, Adhis Jojo, najua unahitajika kabla tumalize. Najua pia umechoka na safari nini nini. No, they just land.
Hey, we landed, sijatoka.
Hujachoka. Tuendelee. Sawa basi, Adhis Jojo, ambia watu wale ambao wanakutazama pale nje who are like, I admire what you do, I want to be consistent on what you're doing. Unaweza kuambia nini? Because there are a lot of talents outside here, mostly Nairobi, Mombasa, but they are not really catching up.
What I can tell wasanii wadogo mostly sahii, unapata msanii akiingia kwa usanii ana feel lazima ashikwe mkono na mtu ashajulikana kwanza ndo aomoke. That's never the case. Kama uko na content legit, you start posting your content out there, kuwa nayo consistent na utaenda mbali. Yes.
Sawa basi, that's the wrap up for Adhis Jojo. Tell us about the Grand Luo Festival.
Ah, itakuwa moto bwana, kujeni mjionee. Itakuwa moto sana.
Sio.
Eh.
Sawa basi, thank you so much, Adhis Jojo, for this opportunity, and we love you so, so much. We love what you're doing and all the best during the stage.
Asante, asante. Nawapenda pia.
Okay, thank you.